Mimi naitwa Dennis Ngira na hii ni Arusha Online Radio, na leo hii tuko na msela mmoja hivi kutokea Arusha hapa hapa Tanzania. Tunapiga naye kazi moja. Eh bana, ni aje?
Ah, fresh bwana mimi.
Wanakuita nani?
Kwa jina mimi naitwa bwana Kelvin, anatokea Arusha.
Yeah.
Niko jiji la watalii wanaita Geneva of Africa.
Yeah. Eh bana, Geneva of Africa.
Yes.
Eh bana, kumekuwa na story nyingi kwamba sasa hivi hakuna hela. Vijana wengi wamekuwa wakiongea hamna hela. Na sasa hivi tunavyokuona umejiandaa unaingia kazini. Siri ya mafanikio inakuwa ni nini?
Ya, asante sana bwana kwa kupata nafasi ndani ya Arusha Online Radio. Ya, kitu kimoja ni ambao vijana wengi ambao hawajui ni kitu kimoja tu kwamba vijana hawataki kutoka magetoni.
Yeah.
Vijana tunataka tutoke magetoni tuingie tukapige mbishe.
Toke magetoni.
Tupige mbishe lakini tupige mbishe halali.
Waache uvivu.
Vijana tutafute pesa, pesa zinapatikana, ila kikubwa ni kujituma na kujitoa, na ile kazi ndogo unayopata inabidi uifanyie kazi 100%, ujitoe kwa muda wako wote. Yaani kwa kutumia hivyo utapata pesa vijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutoke magetoni tuingie mtaani huko tukatafute maisha.
Sasa wanasema wanatoka magetoni lakini hawana connection. Wanatoka magetoni wanaenda wapi? Yaani connection zile ndo zinakuwaje sasa?
Asante. Mimi naweza kusema cha kwanza mchawi wa kwako ni wewe mwenyewe. Connection zipo. Vijana kama si hatujitumi, connection zipo. Sawa. Kwa maana ukiangalia ukienda hata pale mjini ukienda connection zipo.
Nyingi sana.
Kikubwa tu kama watu wataka kufunguka na kuwa wazi. Tunapenda kupretend na kuishi maisha ambayo sio ya kwetu.
Kuisha.
Sawa. Kwa hiyo tukitoka magetoni mbishe zinapatikana, mbishe zipo wanangu, mbishe zipo.
Wapige kazi, wapige kazi.
Kazi ni kazi yoyote kwanza. Utapata kazi ukiwa kazini.
Sasa wewe una kipi cha kuambia vijana ambao sasa hivi wamelala, ambao wakiamka hawana pa kwenda, wakiamka wanakunywa chai au wanapiga msosi na kwenda kuzurura mtaani?
Ya, asante sana. Mimi cha kwangu kikubwa ni hicho kimoja cha kwanza nilichoanza. Kauli mbiu ni vijana tutoke magetoni.
Toke magetoni.
Ya. Maana tutoka magetoni huko kono tunapata mbishe, kazi zinapatikana. Sawa nangu. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wanangu wa Arusha, nje ya Tanzania, Tanzania, anywhere, kazi zipo.
Watoke magetoni.
Watu watoke magetoni tuende, kazi ni kazi. Usichague kazi kijana. Kama hauna kazi huwezi pata hata 500,000 wa kumuonga baby mama.
Kweli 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 kweli.
Sawa, kwa lazima utafute nini?
Watafute kazi.
Utafute kazi. Kazi zipo, tujitoe. Tatizo letu vijana wengi sana kama tunachagua kazi. Vijana tunataka tu kazi laini, tunataka tu tukae, tupate hela, tule, lakini hatutaki kufanya kazi.
Nataka kufanya kazi ngumu. E bana, na mimi ulivyoniambia unatokea hapa hapa Arusha, na nahisi umezaliwa Arusha. Arusha kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti kulinganisha na mikoa mingine kama Dar es Salaam, Mbeya?
Sawa sawa, asante. Cha kwanza nilishakwambia kwamba Arusha ni Geneva of Africa. Kwa hiyo tunasema Geneva of Africa, manake Arusha ndo kuna kila kitu. Tukianzia kuanzia utalii, tukija sijui mambo ya nani, kila mahali sisi ndo tupo hapa Arusha.
Hapa hapa Arusha.
Ukija kufuatilia sijui mambuga hayo, sijui mahoteli makali, sijui Arusha, hayo vitu vyote vinapatikana.
Arusha.
Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ukiangalia nyanja za Arusha hizo, kwa hiyo ukiangalia vijana wengi sana hapa tumebase sana kwenye utalii. Ukiangalia utalii unalipa. Sawa. Kwa hiyo vijana wakiamua kupiga skuli mambo yanatoboa.
Yeah.
Tuachane na mama masuala mengine, tunapenda tu Arusha, tuna masuala majamaa wanajiita Miami bike. Hao majamaa Miami bike, wale majamaa wanafanya kitu cha kuinspire vijana. Sawa.
Yep.
Lakini changamoto ni moja tu kwa vijana. Vijana tunakuwa tunaendesha pikipiki vile kama vile sio professional yetu.
Yeah.
Ile ni professional yao. Kwa hiyo lazima waipende kazi yao, waonyeshe kile walichonacho kwa kutumia ustadi ili kuepusha zile ajali na kusababisha vifo. Kwa maana ukiangalia alikufa Junior, amekufa ule Kidraida.
Yeah.
Lakini ukiangalia nini shida? Shida tu ni kimoja. Tu focus na kazi yetu na tuipende na tuheshimu kazi.
Waitumie kama ndo professional yao.
Ile ndio professional wako. Maana ukimwangalia kama yule Kevi, yule Gabriel yule dogo amepata tuzo nyingi, kapata hela, kapata mpikipiki kibao kutumia nini?
Waifanye. Yeah. Sana sana sana.
Kutumia hiyo hapo.
Tumia toyo.
Kwa ametumia kama fursa kwake. Kwa hiyo vijana tutumie fursa tunazozipata, tuache na masuala mengine haya kawaida tunayofanya.
Sasa kuna mtu labda yuko sasa hivi Mbeya, yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, anataka kuja Arusha. Na yeye hajui kuendesha toyo, hajasoma kuhusiana na masuala ya utalii. Kama ulivyosema kwamba Arusha watu wengi wanafanya utalii. Wewe unamwambia nini kijana ambaye yuko labda Dar es Salaam anataka kuja Arusha kufanya mbishe? Unamshauri kuna mbishe gani labda akija apige?
Cha kwanza usiseme tunakuja sehemu kutafuta maisha. Sawa? Wewe sema unaenda sehemu kupambana.
Kwa maana vijana lazima tuwe na uthubutu. Kijana ambao hauna uthubutu huwezi pata, huwezi fanikiwa.
Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwa sisemi eti nikitoka sijui Arusha nikienda Dar naenda kufanikiwa, au nikitoka sijui Dar nikija Arusha. Hapana. Kila sehemu kuna fursa zake. Kwa hiyo lazima cha kwanza kama ni kijana unajitambua, lazima kwanza uangalie fursa iliyopo na uangalie na demandi. Demandi yako na demandi ya hilo eneo linataka nini?
Sawa sawa.
Kuna nyanja gani zilizopo? Kwa hiyo mimi wanangu walioko Mbeya, sijui Mwanza, sijui wapi, wanataka kuja Arusha, karibuni sana, fursa zipo.
Zipo nyingi sana.
Sema vijana tu wenyewe, vijana wataka kujituma. Maana kazi ziko kazi za kila aina. Sema vijana wataka kujituma na wapendi kuheshimu kazi zao. Unakuta mtu anapata kazi lakini ile kazi haiheshimu, anaichukulia kama vile mazoea. Kazi sio mazoea. Wewe cheza na mshahara lakini usicheze na kazi.
Sawa sawa. Sasa bana, tukiachana na hii Arusha hapa, ni mkoa gani mwingine ambao unaweza kusema nikitoka hapa sasa hivi naenda kupiga mbishe?
Kiukweli mimi mkoa naupendelea sasa hivi kwenda kuishi. Mimi napenda kuishi Arusha cha kwanza. Ila lakini mkoa wangu wa pili, backup ya mkoa wa pili ambao nategemea labda ikitokea nikiishi ni Mwanza.
Mwanza.
Mwanza kuna fursa nyingi sana. Sema vijana tu ndio hivyo, na sisi hatupendi kuchangamka, lakini Mwanza kuna fursa nyingi sana. Kazi zipo, vijana tujitoe, tuende, tupige kazi. Tunafanikiwa mbona. Kwa hiyo lakini mkoa wangu sasa ni mkoa ambao na prefer sana mimi kuishi ni Mwanza, lakini first of all Geneva of Africa, Arusha.
Sawa. Afrika, Arusha. Bana, mimi naamini sasa hivi utakuwa unapenda mpira. Si ndio bana?
Yes.
Utakuwa unapenda mpira. Na kama tukiachana na kupenda mpira pia utakuwa unaucheza kwa sababu unahisi ulikuwa unacheza mpira hapo nyuma. Timu yako ni timu gani hapa Tanzania?
Asante kwanza kwa maana umenipeleka sehemu ambapo mimi napapenda. Hiyo ndio hobi yangu kubwa. Yaani mimi hobi yangu mimi baada ya kazi mimi ni mpira.
Mpira.
Mpira kucheza na kutazama. Sawa.
Yeah.
Mimi kutazama kwa hapa Tanzania mimi naishabikia Simba. Kwa wenzetu huko mbele kidogo mimi ni mshabiki wa Manchester.
Simba.
Wanangu wa Man U. Mimi niko mzito namwagia moyo maini.
Simba na Man U zinaendana. Sasa hivi mmekuwa
Tunajua rangi tena rangi zinafanana hizo.
tunaenda kwa rangi.
Yes.
Sasa kwenye mpira mimi naamini kuna yule favorite player ambaye unamkubali pale Man U na hapa Simba.
Saa mimi cha kwanza mimi kwenye mpira mimi napenda kucheza namba 9, kucheza namba 6, kucheza namba 8 na namba 10. Hizo ndo namba zangu ninazozipenda kuzicheza.
Mido.
Yes. Na ukiangalia sana watu naopenda kuwatazama ni watu walioko katika kwenye namba hizo. Kama ukiangalia kwa hapa Tanzania, mimi kuna jamaa mmoja anaitwa Clatous Chota Chama Mambo wa Lusaka. Yule jamaa anapatikana Simba.
Triple C.
Triple C.
Yeah.
Yule jamaa bwana anapenda sana kufanya mpira unakuwa mlaini sana.
Sawa.
Ambao tukipenda kuangalia kwa vijana wetu wadogo wanaokua, wanapenda kumwangalia ataka afanye vile vitu bila kufanya mazoezi. Yule jamaa anakulainishia kama wewe ni mshambuliaji ni ushindwe peke yako.
Unafunga kilaini.
Unafunga kile, lakini ukimwangalia yule jamaa anavyocheza ni very professional footballer.
Je, pale Man United?
Na nikiangalia Manchester United, mimi mchezaji ninayempenda ni Bruno Fernandes Borges.
Bruno Fernandes.
Yule jamaa bwana, nachompenda cha kwanza tu anakuwa na long pass moja safi sana. Anapigaga zile long pass zake zile aerial footballs.
Yep.
Anaweza akazipiga katikati akafanya penetrations. Yule jamaa akicheza pale katikati, mfano akicheza yeye na Christian Eriksen au akicheza labda na Freddy, mambo yanakuwa marahisi sana kwa kina Rashford.
Umemaliza.
Kina Rashford ni kumalizia tu, kina Weghorst, mambo yanakuwa ni mepesi sana.
Yanakuwa malaini.
Kwa hiyo Bruno ni mchezaji ambaye nampenda sana na mchezaji ambaye nikimwangalia naona anafanya vitu hapo kwenye mpira vinastahili sana sana sana.
Analainisha mpira. Mportugizi yule. Bana, wewe una kipi cha kuwashauri vijana ambao sasa hivi wanataka kufanya mbisha, wana connection lakini wana uvivu fulani hivyo, una kipi cha kuwashauri?
Kama nilivyosema tangu mwanzo, cha kwanza vijana ni uthubutu, tusiogope, toke magetoni. Achana na ile swala la kutokukwama, kutokuwa na nini, kutokuwa na kujiamini. Kwa hiyo vijana lazima tutoke magetoni tuingie kazini.
Okay. Bana, hii ilikuwa ni Arusha Online Radio na mimi sina la ziada. Nilikuwa naye Kelvin kutoka hapa hapa Arusha.